Sio katika makao makuu ya taasisi, inafanya kwenye hotel kubwa kama hizi five star hotel, NSSF, Bandari, Benki Kuu, taasisi zozote kubwa zile zikifanya press conference zinakuja kwenye five star hotel. Simba kama corporate nyingine tumefanya hivyo miaka yote. Mnakumbuka tulikuwa tunachekwa, mnaacha klabu yenu mnaenda kufanya hoteli mikutano ya waandishi wa habari. Sasa unasema sisi tumewaiga, nani alomwiga mwenzie? Si hapa mpaka bili tunayo, tunalipa kila baada ya mwaka. Wao leo wamepata vidola 100, wamepiga hesabu hapo, wamekuja wamenani sema
Biba zima mic ya TBC ya
kwa hiyo wakati wanapozungumza wawe na heshima.
zima mic moja Biba ya TBC 1 yetu sijui.
Hii ni club kubwa, sisi tunafanya hapa press kila siku. Kwa hiyo nani kamwiga mwenzie? Mnafanya, mnaacha klabu yenu, mnafanya kazi kwenye nani press kwenye hoteli. Leo umekuja hapa hapa. Amshukuru Somali. Hivi hivyo ingekuwa anaendelea kufanya kule kule bondeni. Mwenyekiti karibu sana mwenyekiti. Bado. Nilikuwa naweka kidogo leo tulikuwa na ugeni nao walikuja kufanyia hapa hapa. Kwa hiyo mtatuia radhi, sio kawaida yao, kwa wametuchelewesha, wametuvurugia ukumbi. Lakini na Serena nao sasa waangalie, maana sio kila mtu akufanyia press Serena tu. Ina tuache endelee kufanyia huko huko. Hujazoea mambo ya ukumbi, umekuja si kitu gani tumeona ghasia humu na nini. Yaani waandishi mmekuwa staarabu, mmetuvumilia. Karibuni sana, na kabla mimi sijaongea lazima nimpe nafasi mwenyekiti wa klabu yetu kwa Mkapa. Rudia tiki taka kwa Mkapa, Jumamosi tarehe 5 saa 11 jioni, kauli mbiu yetu nchi nzima tunaimba tiki taka kwa Mkapa. Maana yake nini? Tunataka sio tu tushinde, lakini tunataka tuburudishe. Tunataka tufundishe mpira wa Tanzania. Simba principle kuu, yani ukishapenda Simba maana yake unapenda burudani. Mwana Simba, ukiamua kupenda Simba, chagua pamoja na ushindi, unapenda kuwa entertained, unapenda kuburudishwa. Tunakwenda kuwaburudisha mamilioni ya Watanzania kwenye uwanja ambao sisi kwetu ndio machinjio ya wageni wetu, na tumeiweka kauli mbiu hii i-reflect na neno Mkapa kwa sababu ni mechi ya kwanza ya kimataifa inachezwa baada ya kufariki kwa mzee aliyeujenga ule uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tunakwenda kumwenzi mzee Mkapa kwa kupiga pasi nyingi na magoli ya hatari. Udadadeki. Hatuendi kucheza tu, tunakwenda na kuburudisha. Na nikisema maana yake Simba imesema na wachezaji saizi wanakula wananiangalia. Anasema mwanamume yule anasema anamaanisha. Mwenyekiti katoka kuongea, hatuwadharau Plateau. No matter kwamba tumewafunga, wala isiaminike kwamba mechi ishaisha, lakini kwa Mkapa kutoka labda na mizinga Nabii Musa, lakini hivi hivi hapo tatu ya radhi. Wana Simba, mechi hii ni yetu. Hii mechi sio ya mtu mwingine, ni mechi yetu sisi Simba, mabingwa wa nchi hii. Hatwendi kucheza kwa sababu ya mbeleko yoyote ile kwamba kuna watu wamefanya kazi basi tunapewa ile nafasi kama vile mwaka juzi tulivyowapa wenzetu nafasi. Tunakwenda kucheza Champions League kwa sababu we are champions. Ndio maana tunakucheza ligi ya mabingwa. Hatujapewa hisani, hii sio hisani. Tulichukua ubingwa mwaka jana, msimu uliokwisha. Kwa lazima tuwakilishe nchi kwenye mashindano ambayo tuliyataka. Champions League yote ni ngumu tu. Iwe Afrika, iwe Europe, iwe South America. Kwa mechi ni ngumu, pamoja kwamba tulishinda away, lakini lazima tuje kushinda nyumbani. Always neno langu ni moja.
Star wa Simba ni mshabiki wa Simba. Sisi hatuna star wa kumpokea airport wala bandarini. Sisi star wetu namba moja ni mshabiki wa Simba. Ndio superstar. Yaani kama ingekuwa amri yangu mimi, zile jezi kubwa kubwa zinazovaa wachezaji wakubwa wakubwa zile zingekuwa maalum kwa ajili ya washabiki. Kwa sababu huyo ndio star wa Simba. Simba haishindi kwa sababu ya Kaduguda wala kwa sababu ya Haji Manara wala kwa sababu ya mtu yoyote yule. Simba inashinda kwa sababu ya nguvu ya washabiki na umoja wetu. Hatujawahi Simba kufanikiwa kama hatuna umoja. Hatujawahi ever. Yaani Simba ili ifanikiwe ni kupepea na kauli mbiu yetu ya nguvu moja. Yaani tukiwa wamoja, tunashirikiana, hatufungwi na yoyote. Yoyote ule, tukiwa wamoja tu. Tukikubaliana lile neno la wazee wetu, Simba nguvu moja, tukasafiria nalo, hakuna kutufunga. Na nguvu hii ya umoja inabebwa na washabiki hawa tunawahitaji. Kwa vile kanuni ya CAF imetutaka tuweke watu 30,000 kwa sababu ya COVID protocol, sisi hatuna budi kulikubali na tutafanya hivyo na tutatekeleza taratibu ambazo wameziagiza CAF ambazo zimepitia kwa TFF na sisi tumezipata. Kwanza hili la kusema hii mechi yetu tunamaanisha hatutampiga mtu, lakini hatutaruhusu jezi isiyokuwa nyekundu na nyeupe uwanjani. Tunamaanisha yes. Yes. Yes, yes. Tumeandaa hii mechi na ubingwa ni wetu, tuliuchukua. Lazima tujivunie. Wana Simba 30,000 sisi ni kidogo. Sishazoea kuweka watu 60,000 pale kwenye Champions League. Sasa tutaki tena katika 30,000 afu watokee wachawi wamekaa sio wanashangilia. Ah, hiyo mtatusamehe. Mtatusamehe. Unaweza kwenda kushangilia mianzini kule, ukakaa nje mianzini ukashangilia, lakini mule uwanjani watu 30,000 ni jezi nyekundu na nyeupe tupu. Kama unataka kutuzomea kakae mianzini au keko madafu au keko machungwa au toroli, kaa kule pembeni shangilia mwenyewe topolo topolo topolo. Lakini mule ndani ya uwanja ni 30,000 Simba watupu. Simba watupu. Nadhani nchi imenisikia. Hii ni kauli ya Simba. Hatuwezi kuruhusu mtu ambaye tutetee tabu kwenye mechi hiyo. Kaa nyumbani kwako, Azam TV watakuwa mubashara, si nadhani ZBC2. Kaa watu nunua kingamuzi tena siku hizi imekuwa mpaka cha 7,000. Unalipa 7,000 au 18,000 unajibweda. Unakaa na kababu yako au magimbi unachemsha unakula basi. Lakini huwezi kutuletea fujo kwenye mechi yetu, haturuhusu. Kiingilio tumeweka 150,000 kwa Platinums. Nashukuru wenzetu kidogo siku hizi nao wanaiga wanafanya wanaita nini, lakini Platinums takuwepo kwenye mechi hiyo. Narudia, hizi ndio, hiki ndio kipindi chetu, yani wengine shafika Champions League mwili unawashawasha. Platinums 150,000. Mnafahamu utaratibu wa Platinums ya Simba, na tutaweka artwork, namba za simu kwenye page zetu, namna ya kupata hizo Platinums 150,000. VIPA ni 40,000. VIP B na C ni 20,000. Mzunguko ni 7,000.
Niwashukuru na ninyi kwa kuja.
Endelea.
Kwa hiyo karibuni sana kwenye ukumbi wa Kivukoni hapa Serena Hotel. Napenda kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wachezaji wote wa Simba Sports Club na benchi lao la ufundi kwa kazi nzuri walioifanya katika mchezo wa awali Kule Jos, Nigeria, wamewakonga nyoyo wanasimba wote kwa ujumla wetu kwa nchi nzima. Napenda kuwashukuru sana na waombea dua kwa Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini vile vile wadau wote wa Simba ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia kuleta ushindi ule, wanachama wetu kwa ujumla, mashabiki wetu. Na kwa taarifa fupi tu ni kwamba sisi Simba tunawaheshimu sana mashabiki, sababu Simba haiwezi kuwa brand bila mashabiki. Mashabiki wetu wanatupa moyo, wanatutia hamasa. Tunapowaita waje kwa Benjamin William Mkapa, wanakuja kwa kishindo. Sio wanakuja tu, bali wanakuja kwa kishindo. Kwa tunawaheshimu sana, tunawashukuru kwa dua zao ambazo zimewezesha timu yetu kufanya vizuri katika mchezo wa awali. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sikuwashukuru Azam Media. Azam Media hususan Azam TV, UFM wamefanya kazi nzuri ya kuitengeneza Simba kuwa brand. Hatujawa brand kamili, lakini ndiko tunakoelekea. Neno yanacheza mpira amechelewa. Mpira unataka fulusi, mpira unataka mipango. Kwa hiyo niwape hongera sana board members wa Simba Sports Club Company Limited, lakini salamu za pekee ziende kwa mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Anafanya kazi kubwa, anajitolea kwa mapenzi makubwa. Anayoyafanya Dewji si kazi rahisi. Kila siku natoa mfano, mimi nikimwachia mke wangu Mama Sefu 10,000 nikute mboga nzuri, kwa bahati mbaya kanilicha kisamvu, napiga kelele sana kwa 10,000 tu. Sembuse mtu anatoa anampa mchezaji abaki Simba milioni 700. Si kazi rahisi kama unatoa hela yako. Ninyi wote waandishi wa habari hapa, hakuna mtoto mdogo. Wote mnaweza mkatia mimba na mkapokea mimba, mna akili zenu. Kutoa hela yako milioni 700 unampa mtu, si ndugu yako, si mtoto wa dada yako, kwa mapenzi tu acheze Simba, sio kazi rahisi. Tumemwambia fanya kile linalowezekana. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka baki Simba, na amebaki. Kelele zimekwisha. Mnasikia kelele tena? Hakuna. Anafanya kazi kubwa, sisi tunaijua na tutaendelea kumthamini. Wale wanaopiga propaganda acha waendelee kupiga propaganda. Kwa hiyo tunaomba washabiki wetu na wanachama waendelee kuiombea timu yetu dua. Na nataka niwaelezeni, mimi ni katika mafundi wa mpira, ni gwiji wa mpira. Timu ile nilivyoiona inaweza kuwa ni kaliba ya Nkana, Vita na zaidi. Na waomba wanachama wa Simba na mashabiki wasije wakaiandarate kwa lugha ya Kiingereza, wasije wakabweteka wakafikiri sisi tumeshinda katika dakika 90. Tunatakiwa tupambane dakika 180 90 mara mbili, ndipo tuwe na uhakika tumevuka kwenda raundi inayofuata. Ile timu ni nzuri. Plateau United ni mabingwa wa Nigeria mara tatu mfululizo. Si kazi rahisi. Mtu yoyote anataka kusema yoyote anataka yeye aseme, lakini si timu nyepesi kama watu wanavyofikiri. Shughuli ya Enyimba mnaijua, lakini Enyimba ametulia miaka mitatu kwa Plateau. Sasa fikiria wale wanaume Enyimba walivyo mabingwa wa Afrika mara tatu. 2005 mabingwa wa Afrika Enyimba, 2006 mabingwa, 2007 mabingwa wa Afrika mara tatu mfululizo. Mara ya nne wametolewa na Ismailia kwenye fainali.
Sasa wale wametulia kwa Plateau. Sasa wewe utafikiri mwenyewe uchanganue hii ni timu ya namna gani, lakini sisi tunapambana malengo yetu na tunamwomba Mungu atujalie, na ndio maana tunasisitiza wana Simba wote, yoyote anaipenda Simba kwa dhati ya moyo wake, sio kwa maslahi, kwa dhati ya mapenzi yake ya moyoni, aombe dua. Lengo letu ni kwenda nusu fainali ya Klabu Bingwa ya Afrika, na tunapambana usiku na mchana tuweze kutimiza malengo yetu, ili kuonesha kweli tuna mchakato wa kwenda kuifanya Simba kuwa brand, sio maneno. Kwa hiyo hizo ni salamu zangu kwa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club. Mengine ya kuhamasisha atafanya msemaji wetu, tunaomba wafurike. Kwa hiyo tungewezekana zile tiketi zote 30,000 ambazo CAF wameturuhusu tuingize nusu ya uwanja wawe ni wanasimba. Tuone mle kijani nani nyekundu. Sasa wameingilia ukoroto hapa, sasa mambo kidogo yameharibika. Kwa hiyo mambo ya kawaida, tuone mle nyekundu na nyeupe.
Haya jamani.
Huu ni ulimi tu, hakuna mtu asinejua mimi usimba wangu ulivyo. Lakini tumefika mahala ambapo tumekuja hapa tumewakuta Yanga, kwa hiyo wameturoga, ni kweli. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba tumefanya kazi kubwa kwamba ni katika timu ya kwanza tunaweza kusema katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kuweza kuwafunga Nigeria kwao, nyumbani kwao. Kwa hiyo hatuwezi kubweteka na hilo. Napenda kurudia hii statement kwamba hatuwezi kubweteka na hilo. Tunapambana ili tuweze kuvuka raundi hii, kutane na huyo bingwa wa Msumbiji na Zimbabwe. Kati ya hao wawili ambaye atapata nafasi, nadhani mchezo wa kwanza Platinum wameshinda goli 2-1. Sasa hatujui.